Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tuko katika unwani namba 9, kaifa na'budu Allah, ni vipi tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hatujaingia katika kufafanua unwani hii, darsa iliyotangulia chini ya unwani ma hiya al-ibada, ibada ni zipi, ilikuwa imetufundisha kwamba ibada ni lazima zithibitishwe kisheria. Yani ile hali ya kusema kwamba kitu hiki ni ibada, si mtu anasema, ni mpaka sheria iseme hiki ni ibada ndio kitakuwa ni ibada. Kama sheria haikusema, kitu hicho hakitakuwa ni ibada. Kitakuwa kitu gani? Vyovyote itakavyokuwa, lakini sio ibada, kwa sababu tulisema ibada ni lazima iwe inapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna namna ya kuthibitisha isipokuwa Allahu Jalla waala aseme. Kadhalika darasa iliyopita ilitufundisha kwamba ibada zina daraja. Yale mambo ambayo yanaitwa ni faradhi ni yanapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mambo hayo hayo yakiwa katika level ya sunna. Kwa mfano, ibada za faradhi zapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada za sunna, kuliko sala za sunna. Funga faradhi inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuliko funga ya sunna. Ndio maana wanawachuoni wakasema ikiwa mtu ana deni la Ramadhani ambalo ni deni la faradhi katika mwezi wa sita wa Shawwali, akataka kufunga sita Shawwali na amalize kwanza, badala ya kufunga siku sita kwa ajili ya sita Shawwali, ni bora hizo siku sita afunge kwa ajili ya Ramadhani. Yani siku sita zinagombewa na sita Shawwali na siku sita zagombewa na deni la Ramadhani ambalo ni faradhi, basi atangulize faradhi, kwa sababu wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradhtuhu alayhi, hakujikurubisha mja wangu kwangu mimi kwa jambo lolote ambalo nalipenda sana kuliko lile ambalo nimemfaradhishia. Yani nazipenda zaidi faradhi kuliko ibada zingine. Kwa hivyo ibada ni lazima ziwe zimethibiti kisheria. Baada ya kuwa zimethibiti kisheria, hiyo haitoshi, ni lazima pia kije kigezo cha zinatekelezwaje. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akasema Allah aabudiwe. Kwanza akathibitisha kwamba Allah ana haki ya kuabudiwa. Namba mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziorodhesha ibada. Namba tatu, akafundisha kwa maneno na vitendo namna ya kuabudu. Kwa hivyo Allahu Jalla waala ana haki ya kuabudiwa, lakini hizo ibada ni lazima ziorodheshwe katika Qur'ani, ziwe zimetajwa katika Qur'ani na Sunna. Na namba tatu, zitekelezwe kwa kaifia ile ile aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada ya haji. Yani ni igeni, muabuduni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kufanya kama ambavyo mimi ninamwabudu katika hii ibada ya haji. Kuhusiana na ibada ya sala akasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama ambavyo mmeniona nikisali. Na ndio maana masahaba wamekuwa wakinakili kwamba Mtume kwenye hili alifanya kadha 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 kadha, kwa sababu wanajua kwamba ni lazima ibada iwe ni jambo ambalo liko katika afwan, ibada ni lazima liwe ni jambo ambalo limethibiti kisheria na ni lazima litekelezwe kwa mujibu wa sharia. Ndio maana ile shahada ya pili haikufanywa ni shahada pekee, haikufanywa ni nguzo pekee. Angalia hizi shahada mbili zote kwa pamoja zinaitwa ashahada, zinaitwa ile ashhadu an la ilaha illallah, Shahada inayoshuhudia kwamba mja anajifunga kuwa atamwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hiyo haikujitegemea mpaka ikaambatana wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kwa sababu haabudiwi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla isipokuwa kwa sheria aliyoiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo swali hili ni swali la msingi, kaifa na'budullah, ni vipi tunamwabudu Allah? Anasema kama amarana Allah, kama ambavyo ametuamrisha Allah. Nisome maneno kama yalivyo alafu niyashereheshe. Kama amarana Allah, kama alivyotuamrisha Allah, wa rasuluhu, na mtumewe, yani kama alivyotuamrisha pia mtumewe sallallahu alaihi wasallama. Nini ushahidi wa maneno haya kwamba Allah aabudiwe kama alivyoamrisha? Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasul, na mtiini rasuli. Kutii ni kinyume cha kuasi, msimuasi bali mumtii Allah, na msimuasi mtume bali mumtii. Wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe amali zenu. Hili neno wala tubtilu a'malakum linaweza kutafsiriwa kwa mafhumu mbalimbali, kwa sababu Qur'ani ina tabia ya kubeba maana nyingi, lakini katika maana munasibu hapa, wala tubtilu a'malakum, neno hili limekuja kusisitiza kwamba ikiwa hamkufanya hivyo mtabatilisha matendo yenu, ikiwa mtafanya amali zenu, kwa sababu amesema wala tubtilu a'malakum, msibatilishe amali zenu, kwa maana kwamba mtu anaweza akafanya amali lakini ikawa ni batili. Angalia, imeitwa ni amali. Kwa nini ni amali na ni batili? Ni batili kwa sababu haikuzingatia vigezo vya kumtii Allah na mtumewe sallallahu alaihi wasallama. Na maana ya kutii ni kufanya kama ulivyoambiwa. Ukiambiwa niletee maji katika glasi, ukaleta maji lakini kwenye kikombe cha plastiki, wanasema yani katika lugha halisadifu kwako neno utiifu. Ikiwa umeambiwa niletee maji ya moto ukaleta maji ya baridi, litakuwa halikusadifu kwako wewe neno yani kutii. Ukiambiwa nawa alafu ukaoga, itakuwa halikusadifu kwako wewe neno la utiifu. Ukiambiwa njoo sasa hivi ukaja baadaye, litakuwa. Kwa hivyo utiifu ni kutekeleza kama ulivyoambiwa. Ikiwa utiifu tutafananisha na kitendo, basi itakuwa ni yule anayetii kwa yule ambaye anamtii ni kama mtu aliyoko mbele yake, anayetembea yuko mbele na mwingine yuko nyuma. Huyu aliyoko mbele ndiye ambaye anatiiwa na anafuatwa, na aliyoko nyuma anakanyaga mule mule ambamo amekanyaga huyu ambaye anatii. Kwa hivyo nini ibada? Hatusemi ni kitu cha kuigiza. Kuigiza ni feki, ni kitu cha kuiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna kiigizo kizuri sana kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wa kuigwa katika ibada, katika miamala, katika akhlaqi na katika kila jambo. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddu, ambaye atafanya tendo lolote ambalo hakuna juu ya tendo hilo amri yetu, basi tendo hilo ni lenye kurejeshwa, yani halitapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atapata madhambi huyu aliyefanya hivi ama hatopata madhambi, lakini atarudi na sifuri, ni masala mengine. Lakini nukta ya msingi kwamba amali yake haijakubaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna juu ya amali hiyo jambo letu. Hili neno amr unaweza kulitafsiri amri kwa maana ile amri ya kukomandi, kutoa maagizo. Na unaweza kutafsiri neno amri kwa maana ya jambo. Katika lugha ya Kiarabu inasihi amri yani ni jambo, na amri yani ya kuamrisha. Kwa maana zote mbili Ambaye atafanya amali, tuanze na maana ya amri, amefanya amali ambayo hatukumuamrisha, hatukumuagiza, amali hiyo Allahu Jalla hatuikubali. Kwa maana ile ya jambo, amefanya amali lakini amali hiyo haina jambo la dini, yani haina maagizo ya dini, yani haina kauli ya Allah, haina kauli ya Rasuli, amali hiyo itarejeshwa. Amali isiyokuwa na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amali gani? Ni amali ambayo aslan haikuagizwa, aslan haikuagizwa. Tupige mfano wa amali gani hapa? Hiyo amali aslan haikuagizwa, sitaki kupiga mfano, huenda nitapiga baadaye. Jambo la pili, inaweza kuwa imeagizwa lakini imetekelezwa nje ya utaratibu. Amali hiyo kadhalika haitakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itaingia katika tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa rad, yeyote ambaye amefanya amali ambayo haina maagizo yetu, amali hiyo ni yenye kurudishwa. Ni maneno ya msingi sana na ya muhimu sana katika maisha yetu, hasa katika huo uwanja wa ibada. Darasa ijayo itazungumzia suala la msingi la hali ambayo anatakiwa awe nayo mtu, hali ambayo anatakiwa awe nayo mwenye kuabudu wakati anaabudu, yatakikana awe katika haia gani na katika sura gani na katika hali gani. Hiyo nayo ni unwani adhim. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.